Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa heshima na taadhima, kwanza ni kushukuru sana President Engineer Hersi Said Ali kwa kufika pahala hapa. Niliomba mwaliko lakini nilikuwa na sita, lakini pia ni siku sita nikaamini kwamba president kwa sababu anasapoti vijana wake, naamini atakubali kitu kingine. Ratiba ni nyingi ulizokuwa nazo, vyeo ulivyokuwa navyo ni vingi, au kushindwa kusema na ratiba siku hiyo na ukaniepuka, jambo langu likakupita. Lakini ukasema hapana, Fumau ukaniuliza maswali nikamwambia naam, kadha kadha kadha, ukaniambia nitashiriki, nikasema asante, nitafurahi kukuona. Lakini my brother hapa Ally Kamwe, nashukuru since day one amekuwa supporter sana kwa vijana wake. Tupo wengi influencer, amekuwa akimgusa kila mtu kwa nafasi yake, anasupport. Namshukuru brother, wewe Ally Kamwe ukikosea hakufichi. Yaani swala la unafiki kutunzia kitu hapa, Fumau umekosea, tufanye hivi, tunafanya hichi, tunafanya hichi, ndio tunakuza maneno yako. Lakini president umekuwa support kubwa sana. Leo nataka nitoe ushuhuda wa jambo fulani. Samahani, naomba haya maneno mamangu mzazi asikie. Naitwa mama kidogo.
Basi shika mic hapo.
Wangu asikie. Mama amekuwa mtu wa usia sana kwenye kila hatua yangu ambayo napiga. Yaani hawezi kukaa kidogo, atakupigia mtaongea mambo mazuri, lakini atakupa usia namna ya kuishi na watu vizuri. Sasa yeye anahusia, pambana mwanangu, tupate riziki, tupate kadha wa kadha. Lakini leo nataka nitambulishe nje ya wazazi wako, wapo watu ambao watakupa maneno, watakusukuma kutoka sehemu moja. Huenda Engineer Hersi amesahau, lakini nataka kumkumbusha kupitia hii picha. Ni 2 years ago umeniandikia wakala mrefu sana, na mimi nikauprinti kawaida, nikawa naishi nao pale nyumbani. Kila nikiamua jambo langu, nikitaka nikitulia, nimekwama mambo yangu, nalisoma lile andiko lako na swali zangu la mbili, mambo yanaenda. Hili andiko umeliandika miaka miwili iliyopita, na naomba msemaji Ali Shaaban Kamwe ndo ayasome haya maneno na kila mtu ayasikie. Engineer Hersi ameandika maneno gani kuhusu mimi
Miaka miwili iliyopita.
miaka miwili iliyopita.
Mashaallah. Fumau hizi zinatoka eh?
Hayo ndiyo maneno ambayo aliniandikia president 2 years ago. Naomba msemaji uyasome.
Haya. Inavyoonekana hapa ni mawasiliano yaliyofanyika DM kwenye Instagram. Injinia alimwandikia Fumau maneno haya: hongera sana, nimekuwa nikifuatilia maendeleo yako, ama hakika ni neema kubwa sana kwako. Jitihada zako zimekuwa na mafanikio makubwa, na ninakuombea kwa Mola uzidi kupaa zaidi na zaidi. Endelea kuweka jitihada huku ukimwomba Mola wako, na zaidi ibada na shukrani kwa Mola wako. Nidhamu na ufanisi iwe ndiyo silaha ya utendaji wako kwa waliokupa kazi, iwe ni ndogo au ni kubwa. I'm so proud of you mdogo wangu Fumau Mshairi. Mimi ni shabiki yako mkubwa sana. Haya ndiyo maneno ambayo Haya ndio maneno ambayo Engineer Hersi Said alimwandikia Fumau DM miaka miwili iliyopita, 2 years ago. Kiona Fumau anaangusha machozi hapa na amehitaji mama yake mzazi asikie na aone jambo hili, basi ni ushahidi tosha kwamba maneno haya yamemgusa vilivyo Fumau na ameishi miaka yote miwili yakiwa kichwani mwake na amekuwa akiyafanyia kazi. Ukiangalia huu ujumbe, pamoja na yote, injinia amemsihi Fumau vitu viwili vikubwa: nidhamu na ibada kwa Mola wake. Nidhamu na ibada kwa Mola wake. Fumau, nafikiri nimeyasoma vizuri na nikurudishie mic sasa uendelee.
Naam.
Lakini president hakuishia hapo. Kadri siku zinavyoenda na maisha yanavyoendelea, amekuwa akikomenti kwenye peji yangu vitu kadha kadha wa kadha. Mwezi wa Ramadhani nilianzisha challenge ya Qur'an. Na supporter namba 1 aliniita president, siku hiyo mvua ilikuwa inanyesha. Akaniambia nina dakika chache ofisini, njoo tufanye challenge ya Qur'an. Nikasema alhamdulillah, nafasi ndio hii. Nikaenda ofisini, akanisubiri kwa sababu nilikuwa mbali. Nakumbuka nilikuwa Ubungo external ndani ndani huko, nikachukua boda boda nikamkimbilia. Lakini baada ya kufanya challenge ya Qur'ani pale, akanisupport kwa sababu nilikuwa nafanya challenge kwa kutoa pesa yangu mfukoni. Yaani mwenye 20,000 nampa. Nilifanya na brother ALLY Kamwe, tukaigiza maigizo. I mean kama nampa 100,000. Lengo langu ni script yangu kuitangaza Quran Challenge. President akaniita ofisini tukafanya challenge, akaniambia nakupa milioni 2. Milioni 1 ya kwako ya jitihada, lakini milioni 1 sambazia watu wa kufanyia watu Quran Challenge. Na alhamdulillah nilifanya kiukubwa na kila mtu alipokea kwa ukubwa. Kwa hiyo hiyo ni support namba 1. Lakini pili, mule ndani kuna picha ile inaonekana ipo Umra. Kabla sija, matumaini yangu sana ni kwenda Maka. Na presidenti ana kawaida, kwa mimi nilipomfuatilia, kila mwaka lazima aende Umra. Kwa hiyo akiposti picha yake, naambia presidenti tuombee dua na sisi tufike, na kuombea dua mdogo wangu Fuma Mshairi utafika. Na alhamdulillah dua aliyekuwa mtu wa Maka lazima ipite, ikapita. Mwenyezi Mungu akajalia mimi nikaenda Maka. Na nitoe jambo moja, sikuenda hivi hivi Maka, alinishika mkono kwa support yake. Kwa hiyo maneno ya kuyaongea kumshukuru hakuna, ila Allah akuzidishie na akupandishe daraja, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishieni. Huyo Mwenyezi Mungu, je, binadamu hafai kuambiwa asante? Kwa hiyo nasema neno asante na Allah akuzidishie zaidi ya hapo. Naomba kwa umoja wetu hapa hapa, kabla tumpigie kul wallahu tatu tu, Allah amfanyie wepesi kwa kila jambo lake na Mwenyezi Mungu ajalie. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nakushukuru sana President. Allah akuzidishie zaidi hapo. Moyo uliokuwa nao wewe si kila mtu anao. Na natamani dunia lau angekuwa na mioyo kama yako, basi mambo angekuwa mazuri sana.
Amina.
Brother ALLY Kamwe, nashindwa kueleza, lakini wakina Godi wote wanajua support yako namna moja ama nyingine mpaka tumefika hapa, sio sisi. Ushaniita sana kwenye majukwaa ya Yanga, Fumau, njoo perform, nakuja napanda jukwani, lakini si kwa kulipwa, si kwa kunini, lengo kutangaza jina. Najua tunataka kukupushi uendelee, mitandao inazalisha biashara. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akuhifadhi na akupatie mke mwema, na sio mke mwema kwa sababu mke mwema anaanzia kwenye uzuri. Tuseme amin. Mke mwema aliyetimia kuanzia juu mpaka chini. Basi nisimalize, naomba kukabidhi.
Asante sana. Hii picha sasa